Alikuwa akikosea mwanafunzi au wanafunzi wamekosea, wana haki ya kuadhibiwa. Wa min bainihim hafidhu lilquran, lakini kati yao yupo aliyehifadhi Qur'an, alikuwa hawezi kumwangalia, anamwambia nenda. Lakini sisi tuishi katika zama, katika miji ambayo hakuna adabu na wasomi, hakuna heshima na wasomi, hakuna ile wakirimu wasomi. Wewe unapomkirimu yule msomi, wachukulia wamkirimu dhati yake yeye mwenyewe, lakini wamkirimu kwa sababu kile ambacho amekibeba. Na mtu atakana usafishe moyo wake kwenye jambo hili. Kuna watu hawapendi mtu aonekane yeye yuko, yani yeye anapenda ukubwa na hapendi hata aliye na elimu aonekane yeye ni mkubwa, jamii muone kwamba yeye bado ni wa chini. Na hii ni sura katika sura za husda, alama za hasidi. Sasa aliyepewa elimu acha awe mbele. Allah amemfadhilisha kile kitendo cha kusoma, kuhangaika, kupata muda aliosoma yeye, umri wake amejitoa kwa ajili ya kusoma. Allah atakabali kile alichokifanya, alichokiendea, ajalie ikhlas ndani yake na akubali. Ni juhudi kubwa sana ambayo mfano wake ni jambo gumu sana kujitolea. Hiyo kuna baadhi ya watu hawapendi hivyo. Mtu anaona tu kwa nini ionekane fulani, mimi ndio nyumbani hapa. So mtu hakubali aonekane mtu fulani yuko mbele yake anamzidi yani. Kuna watu baadhi yao unaweza kutembea naye, hawezi hata kukufadhilisha, aseme labda wewe ni mwalimu wangu, acha aseme, hawezi kusema hivyo. Kama labda watu wanakujua wewe ni mwalimu. Lakini wako watu masha Allah, waqad ayashna aqwama, tumeishi na watu ukitembea naye ni mtu mzima, kifika mahala anaambia huyu ni mwalimu wetu, sisi hatuwezi kumtangulia mwalimu wetu. Wako watu. Sasa huu ni moyo ambao Allah akuruzuku moyo huu, si moyo mdogo, yani jambo kubwa sana. Sio kama mnanielewa. Sasa watu kwenye miji yetu tuna tabia, tukishakuwa wakubwa sisi haya. Kwa hiyo hatutaki tena wale wanaonekana wako juu waonekane wako juu. Sasa hii tukisema hatuna maana kama sisi tuna, lakini kuwaheshimu watu wenye elimu na adabu, wa takdimuhum, kuwatanguliza kwenye mambo na kukubali nafasi aliyowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu katika kitu muhimu mwenye mali kubali Allah akampa mali, aliyefadhilishwa na Allah ukubali. Ukitaka usalimike na husda ni ukubali kile ambacho Allah akamfadhilisha ndugu yako. Sio umeelewa? Yaani ukitaka usalimike na husda ukubali kwamba Allah akamfadhilisha fulani. Fulani ana mali, Masha Allah, Allah bariki, ana mali. Fulani ana elimu, Masha Allah, fulani ana elimu. Lakini ikiwa wewe haukubali, basi utakuja kuingia kwenye mlango wa husda. Ni mlango hatari sana. Husda, kijicho kipo mpaka kwa masalafi, yani ni kitu ambacho kipo. Usije ukasema kwa sababu mimi ni sunni siwezi kumhusudu mtu. Sisi tulisoma hadithi kwenye adhkari za mwisho mwisho zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kadhia ile ya Amir na nani yule, anasema halla barakta alayhi, kwa nini usingesema barakallah? Mmoja wenu akifurahishwa na kitu cha mtu, akiona kitu cha mtu kizuri aseme barakallah, kwa sababu al-ainu haqqun. Wewe mtu anaweza, ndio maana Maula anasema mtu anaweza akaogopa kumdhuru mwenzake kwa kijicho chake. Kwa hiyo akiogopa mmoja wenu kumdhuru mwenzake na kijicho chake, aseme maneno haya, yubariki alayhi, aseme barakallah. Kwa hiyo katika khairi kubwa ni kuafikishwa na Allah, kukubali kwamba fulani amekuzidi, kama ni kwa mali, kama ni kwa elimu, kama ni nafasi na manzila, kukubali alichomfadhilisha Allah ndugu yako, na kutokutamani kile kitu au kutamani kuondoka kile kitu. Wala tatamanna ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Anasema Allah katika hili kwenye Qur'an, usitamani, Allah amefadhilisha watu, wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq, kwenye riziki, kwenye elimu. Elimu ni riziki pia wewe. Kwa hiyo mimi na wanasihi wanafunzi wote, Na hasa hasa sisi watu wa mji huu tuweni na tabia ya kuridhika na kukubali wale ambao wamewazidi. Aliyekuzidi kwenye mali kubali, sema masha Allah. Aliyekuzidi kwenye maarifa ukubali, sawa, na umtangulize, hata kama wewe na yeye umri unasuguana, sababu pia makarina kwenye umri wanasema nazarat fi qulub al-aqran, kusuguana misuguano kwenye nyoyo za makarina kwenye umri na utafutaji na elimu ni vitu ambavyo markuza vipo, havikosekani, lakini allaimu yubdi, yani mashindano kwenye watu makarina kwenye utafutaji, wewe ana duka la nini, wewe duka, mashindano yapo kwenye elimu mnafanana, kwenye dawa mnafanana, kwenye kila kitu, kwenye umri. Allah ameweka vitu ambavyo havikosekani, lazima wanasuguana watu kwenye hivyo vitu. Lakini yule ambaye ni mtu laim anadhihirisha hilo, linadhihiri kutoka kwake. Lakini yule ambaye ni karim yukhfi, ukarimu wake unalificha, akawa anasema mashaallah barakallah. Akitajwa fulani kwa khairi aliyokuwa nayo katika mali, katika elimu na nini, wasema mashaallah. Lakini kama wewe kazi yako ni kukosoa na kusema vibaya na hivi na hivi, basi ni jambo baya sana, si jambo zuri, si jambo zuri. Wewe ridhika alichomfadhilisha Allah ndugu yako. Tayeb. Kwa hiyo ala kulli hali kuheshimu wenye elimu na kukubali. Qala wa hal taraka lana aqil min riba au dhur, sema dhur na riba maana yake moja, wa inma atahuna litakid au li shak rawi, leta hapa ima kwa ajili ya kutilia mkazo au shak ya rawi. Ni nyumba na sehemu. Riba yani wingi wa nyumba au mahala, sehemu. Je, ametuachia sehemu, nyumba, aqil chochote? Hajatuachia kitu. Na angetuachia ingefika hapa. Thumma qal, kisha akasema la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslim, hamrithi muislamu kafiri wala kafiri hamrithi muislamu. Kwa miongoni mwa ahkam za mirathi haifai asiyekuwa muislamu kumrithi muislamu, wala aks, muislamu kumrithi kafiri haifai. Aliyekufa ni baba yako, alikuwa na mali, hauwezi ukasema mimi nina haki ya mirathi hapa. Wakati pa kurithishwa ile mali watarithi wale makafiri, watamrithi wale makafiri.